Hakuna kitu kibaya, maandiko yanasema moyo ukitumaini jambo afu likakosekana, unakuwa umejiroga mwenyewe. Na wewe kama mchungaji ukatumainisha watu mambo yasitokee, umewaroga, umewaharibu kisaikolojia. Nafuu usingelisema, lakini watu usiwatumainishe mambo ambayo hayako. Nafuu usingelisema, maana bado wangeabudu tu, bado wangeomba tu. Tufanyaje mzee wako? Kanuni, kanuni. Miezi michache iliyobaki kabla mwaka hujaisha, Mungu akufanyie wepesi. Mwezi wa saba huu kwako usiwe mwezi wa aibu, usiwe mwezi wa kula mkate wa taabu na maji ya uchungu. Mwezi wa saba huu uwe ni mwezi ambao Mungu Baba akutane na wewe. Usikubali madhabahu yoyote chini ya jua ikutumikie, bali wewe hizo madhabahu uzitumikie. Usiende kanisani kwenye maombezi ukitaka Mungu akutumikie, utakosana. Hakuna jambo barabara kama ukidumu kuyatafuta mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kennedy wakati anagombea urais wa Amerika, anasema, aliwaambia Marekani, msiseme Amerika itawafanyia nini, bali nyinyi semeni sisi tutaifanyia nini Amerika. Ukienda kwa Mungu usiseme mwache yeye Mungu akupe masharti yeye. Ndio maana katika safari hii ya maombi kigezo kikubwa anasema mjue sana Bwana Mungu wako, kwa maana wewe uliumbwa na yeye kwa mpango kamili. Mpango anao yeye, wewe una mpango. Kwa ni wewe kujua Mungu mpango wako nini wa kuleta dunia, hapo utafanikiwa. Kuna kiza ambacho kinaonekana kwako kama vazi shetani amekuvika, hapo kwamba unasali au unaabudu, lakini kwenye maisha yako kuna mkono wa shetani. Hilo jambo Mungu anakwenda kuling'oa, hilo jambo Baba anakwenda kung'oa. Unakwenda kuwa mtu mpya wiki hii, mtu mwingine. Kuna kitu ibilisi amekuvika kibaya, kiovu, japo unasali, unaabudu, unakwenda kwenye maombi, lakini kuna kizuizi shetani ameweka kwako. Hicho asubuhi ya leo Mungu amekurehemu, kinakwenda kutoka, kinakwenda kung'oka. Anasema Nabii Yohana, nyosheni mapito, njia tengenezeni, maana Bwana ufalme umekaribia. Mapito yanakwenda kunyoshwa, paruzwa panakwenda kunyoka. Nakwambia bwana mdogo, unakwenda kutokewa na Mungu kwa namna ya ajabu. Ile furaha uliyopoteza inakwenda kurudi kwa jina la Yesu. Ile amani uliyopoteza inakwenda kurudi katika jina la Yesu. Ile heshima iliyopotea inakwenda kurudi kwa jina la Yesu aliye hai. Yo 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 yo. Oh raboshana re mama. Oh hallelujah. Hallelujah. Heshima yako inakwenda kurudi. Furaha inakwenda kurudi. Pale mahali ambapo shetani alipaharibu, ulijikuwa unajikaza tu kiume, lakini mambo yalikuwa ni magumu. Umeishi kwa imani kitambo sasa. Sasa unakwenda kuona matokeo ya imani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ile imani yako ikuzaa matunda, unakwenda kuvuna. Oh haleluya. Watu bado hawajanielewa. Naongea na mtu mchana wa leo, ile imani yako, hiyo tunda la imani yako unakwenda kuvuna. Unakwenda kuvuna. Unakwenda kuona matokeo ya kuamini kwako kwa jina la Yesu. Maana yako umeshindana, sasa umeshinda. Unakwenda kumwona Baba akitenda makubwa kupitia wewe. Sema.
Kama umeshindwa njia zote za kujua Mungu ana mpango gani na wewe, basi msikilize baba mchungaji wako. Umeshindwa kujua kujitafuta wewe ni nani, basi wewe msikilize baba mchungaji wako. Wachungaji hawa ndani ya mioyo yao Mungu ameweka neno litakalokufaa. Wachungaji hata wakiyumba yumba, kwa kuwa Mungu aliwaita kwa makusudi yake, baadaye wakitulia nywani mwake wanaanza kusikia sauti ya Mungu ikiwaongoza. Mungu anasema rudini mkanitafute nipate kuwashikiza maarifa kwa ajili ya watu wangu. Wakirudi sasa, Mungu anawashikiza maarifa kwa ajili ya watu wake. Ndio maana wachungaji hawa huwa unawasikiliza sana. Wao ndio mtaji wako wa kuelekea huko kwenye kumfahamu sana Bwana Mungu wako. Mtaji wako awe baba mchungaji wako, ndio mtaji. Baadaye utaanza kupanda na kuanza kumuelewa Mungu wewe mwenyewe. Unakuwa ni kama vile Samueli kwa Eli. Samueli alijua sauti ya Mungu kupitia uzoefu na ujuzi wa Eli. Unajua ni Mungu anasema nami. Kwenye kanuni za maombi ndipo watu wengi wanafeli na mwisho wanakata tamaa. Na wengine wanapata mawazo kwamba huenda walidanganywa, Mungu hayupo. Lakini mara nyingi wanakuwa wamekosea zile kanuni. Tumesema wakati wote hapa maombi ni elimu. Ndio maana wanafunzi wanamwambia Yesu, tufundishe jinsi ya kuomba. Walipomsikia anaomba, wakajua na wao kumbe waombe. Usikubali madhabahu yoyote chini ya jua ikutumikie, bali wewe hizo madhabahu uvitumikie. Usiende kanisani kwenye maombezi ukitaka Mungu akutumikie, utakosana. Hakuna jambo barabara kama ukidumu kuyatafuta mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kennedy wakati anagombea urais wa Amerika, anasema, aliwaambia Marekani, msiseme Amerika itawafanyia nini, bali nyinyi semeni sisi tutaifanyia nini Amerika. Ukienda kwa Mungu usiseme mwache yeye Mungu akupe masharti yeye. Ndio maana katika safari hii ya maombi kigezo kikubwa anasema mjue sana Bwana Mungu wako, kwa maana wewe uliumbwa na yeye kwa mpango kamili. Mpango anao yeye, wewe una mpango. Kwa ni wewe kujua Mungu mpango wako nini wa kunileta duniani, hapo utafanikiwa. Hiyo ndio sababu ya watu wengi kushindwa, kufeli kwenye mambo ya maombi, kwa maana hawajitafuti kwa nini Mungu duniani amewaleta. Nakushauri sana, itachukua muda, lakini ukipatia kujua kidole gumba chako, mambo waga mshwano. Hata kama yakija machangamoto ya dunia, utayashinda kwa bei rahisi tu. Sasa maombi ni elimu, na ndio maana wakati wote nimesisitiza hapa kwako, ukitaka Mungu akusikilize, atembee na wewe, maarifa, maombi na imani. Sijaropoka, nitasema mpaka siku Yesu ananiita duniani. Kwamba ukitaka Mungu aseme utembee katika ushindi, vitu vitatu: maarifa, imani na maombi. Maombi yana kanuni zake. Kwa mfano rahisi tu, ili Mungu akusikie lazima uwe na moyo safi. Uwe na moyo safi. Ukiingia nyumbani kwa Bwana, tafuta kuwa na moyo safi. Japo hata huko duniani endelea kuwa na moyo safi. Maana ukitoka na ya dunia kwenye moyo, ukienda hekaluni pake, barazani pake, unaona yale ya moyo mbaya yanafunga mbingu, yanampa shetani nafasi ya kulaumu. Unapoomba kuna watu wawili wanakuwa na wewe. Mkono wako wa kushoto anakuwepo Yesu Kristo kama kuhani mkuu akikuombea kwa Baba. Mkono wako wa kulia anakuwepo shetani, prosecutor, mshtaki wako. Ukipiga magoti kuomba tu, hao wawili wanakuja. Yesu kama kuhani mkuu anayekuombea toba kwa Baba kwa njia ya damu yake na maisha yake duniani, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, Emmanuel. Ndio kazi Yesu anaifanya hata leo mbinguni kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Waebrania. Lakini huku anakaa shetani, anasema yale aliyoyasema wakati wa Ayubu, kwa Mungu unambariki Ayubu, anakutumikia kwa maana umembariki.
Sasa wewe unashtakiwa na mengi kwa Mungu, huyu hastahili, angalia hata moyo wake hauna upendo kuhusu wewe. Ndio maana maombi lazima yaambatane na moyo safi. Yaani huna kinachokushtaki. Huna kinachokushtaki. Na wakati mwingine ukienda kwa Baba usijihesabie haki. Anza kwa kutubu, kujitakasa, kujitakasa. Maandiko yanasema muombaji Mungu asiwe mtu wa kukata tamaa. Ombeni, Yesu anasema kitabu cha Luka 18. Yesu anasema palikuwa na kazi moja ya mchi Mungu wala hajali watu. Akaja mwanamke mmoja mjane anamuomba amsaidie mkate ngaa kidogo. Yule kazi hakumjali yule mama. Lakini yule mama akaenda kuomba mdogo, mheshimiwa nisaidie angalau kidogo unga nikae na mtoto wangu. Yule zalimu akasema, huyu mama japo simchi Mungu, sijali watu, acha nimsikilize maana anisumbua hapa. Mwalimu akasema kadhalika wanaomba Mungu bila kukata tamaa watajibiwa. Ombeni Mungu bila kukata tamaa. Lakini pia kanuni nyingine muhimu sana kwenye maombi ni kusoma vitabu. Kanuni nyingine ya pili ni kusoma vitabu vilivyoandikwa humu ndani ya Biblia. Ndio maana nimesema Biblia ni mamlaka ya Mungu iliyoko duniani. Ni sauti halisi ya Mungu iliyoko duniani. Wanasema ukitaka umnyime Mtanzania maarifa, weka kwenye vitabu. Najua tuna shida hiyo kubwa ya kusoma vitabu ikiwemo Biblia na kuombea dua. Mheshimiwa, soma Biblia. Kama kuna kitabu penzi kwenye maisha yako unachokipenda, Biblia iwemo, Bwana Joseph. Na Biblia mjaijua tu, Biblia nzuri sana. Biblia nzuri sana. Hakuna mahali pengine popote utaokota maarifa ya msingi isipokuwa ndani ya Biblia. Yesu anasema mkiomba sawa na Biblia ndio nitawasikia. Ombeni lolote lakini sawa na Biblia mtapewa. Kuna maombi ya hasira yanayotengenezwa na uchungu wa maisha. Kuna maombi ya hasira yanatengenezwa na uchungu wa maisha. Mtu ameomba kwa hasira, amekasirishwa, anahisi jirani yake anamloga, navunja vunja, navunja vunja. Yale mahasira ya dunia yamo. Amen. Nyie mnadhani Roho Mtakatifu, kumbe ni hasira za dunia. Na kuna maombi ya uchungu. Mke wako au mume wako amekuuzi, unasikia unalia, mtu unalia kwamba roho umeshikwa na upako, unalia uchungu, maombi ya hasira. Na yako maombi ya tamaa, maandiko yanasema naomba mpokei, wana maombi mbaya sababu ya tamaa zenu. Mimi ndio najua, nakwambia Mungu yupo. Ukimuelewa Mungu yupo. Hivi mnaona kama mambo hayaendi kwako kwa sababu hujamjua tu Mungu, hujajua password zake, pin namba yako hujaijua. Maombi yale yanayotokana na maarifa na Biblia, neno lake. Yaani maombi yako yamechakatwa na Biblia. Baada ya kuchakatwa umeyameza, sasa unayasema kwa Baba. Ukiomba bila kujua Biblia, maombi yako Yesu anaita unapayuka. Lazima kanuni ya pili, soma Biblia, soma Biblia, soma Biblia. Maandiko yanasema Elia alikuwa binadamu sawasawa na sisi. Elia mtu ambaye aliweza kuomba mpaka moto ukashuka toka mbinguni. Lakini alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawasawa na sisi. Alikuwa hana cha ziada Elia. Alikuwa kama sisi hivi hivi. Kwa nini? Anasema alikuwa anaomba kwa bidii. Kanuni nyingine muhimu kwa mtu muombaji, bidii. Bidii. Bidii inayosukumwa na kwamba mimi maombi na Mungu Baba ni ajenda ya kudumu. Ukiona maombi umeomba haujaona majibu, Jua kuna something wrong like this. Kuna mahali tu hapajakaa sawa. Usiache kuomba. Usiache kuuliza. Haleluya. Jua kuna mahala tu hapajakaa sawa. Kwamba kuna eneo tu halijakaa sawa. Usiendee kuomba pale pale, maana akili inakuwa imechoka. Toa muda siku 7, afu anzia pale pale. Wale ambao maombi Mungu ni ajenda ya kudumu. Hatuna namna, hatuna namna. Hatuna kitu, hatuna Mungu mbadala zaidi ya huyu. Tutamng'ang'ania tu. Unajua, maana Mungu ni mwema tena mwaminifu. Kama hajajibu, kuna tatizo kwangu mimi, sio kwangu mimi. Kuna mahala tu. Hapo ndio unanyenyekea kwa Roho Mtakatifu. Nionyeshe Roho Mtakatifu. Unanyenyekea kwa Biblia, wapi nimekosa? Kwa nini? Majibu maswali yako yote ulionayo Mungu Baba na majibu. Kwa unapoomba, miongoni mwa kanuni bidii. Nini kinachotokea ukiomba kwa bidii, imani, maarifa na moyo safi? Ni kile ambacho kilitokea katika maisha ya Elia. Elia alipoomba kwa ile bidii, unajua unaongea na Baba toka kilimani kwenye maombi, unakuwa na ujasiri wa ajabu. Mtu wa Mungu akiomba, kuna mambo Mungu anamuonyesha. Wakati mwingine inaweza ikawa anakinzana na hali halisi. Elia alikuwa peke yake. Mtu wa Mungu, upweke huwa haumyumbishi. Na kama maelfu na maelfu na mamia wakisema kinyume chake, nasema uongo hata ukisema na watu milioni 1 unabaki uongo tu. Na ukweli hata ukisema na mtu mmoja unabaki ukweli.